Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, Bishop wetu Bishop Ben. Yangu ni machache, Rais. Kwanza ni kukushukuru kwa ile kazi umetufanyia hapa kwetu Kiambu, mambo ya masoko, mambo ya barabara, hiyo kazi yote inaendelea. Na sisi ile agano ambalo tuliahidiana na wewe 2013 ya kwamba tutashikilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10 na wewe tukushikilie miaka 10. Sisi hatujatoka kwa hilo agano ambalo tulikuahidia, Mheshimiwa Rais, na tunakuombea, maana ile kazi ambao hata kama vile Bishop Ben amesema, ile kazi ambao umefanya inaonekana, na tumesema sisi hatutatembea kama Nicodemus usiku, ati usiku nakuambia na kusupport, mchana sikusupport. Sisi tuko na wewe mchana, tuko na wewe usiku, kwa maana tumeamini maono ambao uko nayo ya taifa letu la Kenya. Na hapo ndio tumeng'ang'ania tuhakikishe ya kwamba 2027 kwa baraka za Mwenyezi Mungu utarudi kuwa rais. Tumalizane na deni yako ya miaka 10 na sisi tuanze kujipanga kuendelea mbele. Asante sana.
Mheshimiwa Kagombe.
JCM hoye! JCM hoye! Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Rais Dr. William Samoei Ruto, Bishop Ben, Reverend Joy, nikitumia itifaki zote zilizowekwa. Mimi nataka kushukuru sana Rais siku ya leo kwa kuja kuabudu na sisi hapa. Tulikuwa hapa siku ya Jumapili iliyopita na tukafurahia sana kuwa katika halaiki ya watu ambao wako hapa katika kanisa hili, kwa sababu ni kanisa tuliona lina utu, kwamba sio tu kuhubiri bali kuna utu. Mimi Rais, ningetaka kukuambia hapa, sisi watu wa Kiambu tuko na wewe na tuko gangari na sisi tumesimama imara. Wakati tumeongea hapa na Bishop Ben, anasema kwamba Biblia imesema mara 17 kwamba kutakuwa na manabii wa uongo. Huo wakati ambao Biblia imesema umefika. Kuna manabii wa uongo wengi sana hapa. Sisi tuliomba kwamba tupate ujuzi ama werevu ambayo ni gift ya Holy Spirit ya discernment, ya kutambua manabii wa ukweli na wa uongo. Na mimi nikiangalia wewe, wewe ni nabii wa ukweli. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako na tunakushukuru kwa kazi ambayo unaendelea kutufanyia. Asante sana na karibu hapa Kiambu.
Karibu Mama Alice Ng'ang'a kutoka Thika. Karibu.
Asante sana Rais wetu mpendwa Bishop Ben. Asante sana. Tulikuwa na wewe hapa Sunday na tukasoma hapa na Mheshimiwa Kawanjiku na Mheshimiwa Kagombe, na tukaahidi ya kwamba tukiwa na Mheshimiwa King'ara ya kwamba rais atatembea na ametembea, na asante sana rais. Ya pili, Your Excellency, ya pili ningetaka kusema ya kwamba vile Mama Bishop ambaye akumalizia kukuambia next month wako na Women's Conference na iko na wamama 2000 na wametualika na Anne wa Muratha. Sisi tungetaka chief guest awe our first lady ndio asome na hawa wamama 2,000. Hiyo conference wanga kubwa sana na wamama wangefurahia sana. Wamama wa JCM oye! Wamama wa JCM oye! Mungetaka mama wa taifa asome pamoja na sisi? Mungetaka mama wa taifa asome pamoja na sisi? Asante sana Your Excellency, akisoma na sisi tutafurahia sana. Na hiyo ingine ambayo tunataka kusema Your Excellency, ya kwamba maendeleo ya hapa kwetu Kiambu tumeiona na macho. Your Excellency, tunataka kusema ya kwamba mtu akitoka Thika saa 4 am akitaka kufika Nairobi saa 2, traffic jam uanga kubwa sana. So this expressway it is for all of us ambao tunatumia super highway.
Ya pili, Your Excellency, pale kutoka Muthaiga kuelekea Ndumberi, tafadhali hiyo barabara ya Kiambu Road pia hiyo jam wanga inaanzia asubuhi inafika jioni. Your Excellency, wacha nikuongezee ingine. Unaona kufika hapa kwa Bishop wetu Ben, hapa hii barabara ukikuja nao zamani, hii imetoka pale Ruaka. Ukitufungulia hiyo barabara ikuje yote ishikane na Kamakis, hapa kwetu maneno itakuwa shwari, kwa sababu there is a lot of traffic. Your Excellency, zile soko ambazo ulitupatia sisi kama watu wa Kiambu, they are 29 in number. I want to tell you when we are here, we are at 80% all of them to completion. Ndio wamama mboga wale tuliwaambia bottom up waweze kupigia biashara kwa hizo soko. Your Excellency, tena mimi nimetembea hii Kiambu pale kwetu Thika kama wajumbe, tulikuja kule State House tukakuambia ya kwamba ile uwanja wetu wa stadium ulijulikana kwa miaka mingi sana ya kwamba siasa yote inapikiwa pale Thika, na ungeangalia hiyo stadium ikuwa kwa hali mzuri. Tunataka kukushukuru siku ya leo kwa sababu umetupatia capacity ya 10,000 sitting. Hiyo ni maendeleo ile tunasema tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, kwa sababu watu wa Thika wameona hizo barabara. Mimi kabla niketi, Your Excellency, nimekuambia nimetembea hii Kiambu. Pahali ambapo kuna sasa shida kubwa sana ni pahali panaitwa Matangine Road ya kuenda pale Kimbo. Tafadhali tupatie hiyo barabara, na ingine inaitwa Ndarugu Nyashava Road. Tunakushukuru siku ya leo, Your Excellency, kwa sababu wakati ulikuwa umekuja pale panaitwa Gatundu North, ulitupatia barabara ya kule Githunguri ambayo inaitwa Karia, ilikuwa inasumbua watu sana. Tunataka kuambia asante, contractor ndio anaenda kuingia next week. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, nikiwa hapa JCM iko mbele ya Ngai, sisi hatutachoka kupatia bishop chakula ya kuangalia wakongwe. Tutaendelea kuangalia ikũmbĩ rĩa Ngai, tũtiĩnoga kuheana ikũmbĩ rĩa Ngai irio. Bishop witũ, nilikuambia Sunday nikiwa hapa, wanjĩrire hapa kwa hii madhabahu ũũ nĩ tĩri mũnoru na mũndũ wothe arũgama haha nĩ arathimagwo tĩri-inĩ mũnoru. Na tena ukasema siku ya leo ukihubiri, King'ara alitaja kidogo ya kwamba kila mtu na maono yake, na mtu asiambiwe sio maono yake. Rais William Ruto asingekuwa tangatanga, angekuwa rais wa Kenya. Na mimi Mama Alice Wambui Ng'ang'a, Mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha gavana, na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante sana.
Asante Mama Alice Ng'ang'a. Haya, tuwe watulivu. Mheshimiwa Rais, nilisahau kidogo kumjulisha government.